Hii ni Clouds Habari, mimi ni Harris Kapiga. Karibu katika habari kimataifa. Viongozi wa dunia wamedai kuchukizwa na kitendo cha Korea Kaskazini kufanya jaribio la tano kubwa zaidi la nyuklia. Watu wanne wamefariki dunia na wengine 49 wamejeruhiwa katika ajali ya treni kaskazini magharibi ya Hispania. Godfrey Kusolwa ametuandalia mkusanyiko wa taarifa hizo.
Viongozi wa mataifa makubwa duniani wamekerwa na kitendo cha Korea Kaskazini kufanya jaribio la tano kubwa zaidi la nyuklia, ambapo jirani zao Korea ya Kusini wametupia lawama kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Un. Waziri mkuu wa Korea Kusini ameitisha kikao cha dharura cha usalama na kukiri wanakabiliwa na hali tete ambayo ni tofauti na nyakati zilizopita kwa vitisho vya jirani zao, na sasa jeshi lao lazima lianze kujipanga. Kauli yake ya kupinga jaribio hilo inaungwa mkono na mataifa ya China, Marekani, Urusi na Japani, ambapo Japani kupitia kwa waziri mkuu wake Shinzo Abe amesema jambo hilo halikubaliki, lazima sasa lidhibitiwe. Na Rais Kim Jong Un hasikii la mkuu. Watu wanne wamefariki dunia na wengine 49 kujeruhiwa katika ajali ya treni karibu na mji wa O Porriño, kaskazini magharibi ya Hispania. Takribani abiria 60 imeelezwa walikuwa kwenye treni hiyo ya Kireno iliyopinduka karibu na kituo ambapo dereva ni miongoni mwa waliofariki. Vikosi vya uokoaji vimeendelea kuwanasua majeruhi kwenye eneo la tukio la Vigo lililopo karibu na mpaka wa nchi ya Ureno. Na juhudi za uokoaji za kuwanasua watalii takribani 45 ambao wamekwama kwenye magari ya kutumia kamba katika milima ya Mont Blanc, Ufaransa zimeendelea Ijumaa hii. Watalii hao walilala usiku wa Alhamisi kwenye baridi kali wakiwa wamekwama juu ya barafu takribani mita 3800 juu ya vilima. Watalii hao walikuwa miongoni mwa watu 110 waliokwama baada ya magari yao kupatwa na hitilafu.